Na nilikwisha mwambia huyu, huko unakopita pita huko, angalia waume kidogo ambao ukiniletea mimi no, unaniheshimisha. Sio hichi kijisanii sijui utatoboa lini? Maisha magumu.
Naamini kwamba kwa karne hii ya sasa ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kuwabebea wanaume mimba, na haswa kwa vijana kama sisi.
Na hii mimba ni yako na utailea kivyo vyote.
Unasemaje wewe?
Na mimi na yeye tulivyokutana, ukijumlisha na hii mimba, naona kabisa hii mimba sio ya kwangu.
Kijana, hivi una maadili kweli?
Ila nimeongea na ule bwegi, nimemwambia mimba ya kwake.
Mimi binafsi kwanza sikuwa tayari kuweza kuishi na mwanamke, bado sijajipanga mjomba.
Nikakulia kunuti wewe, nikakupigia mjalabati na ukaondoka. Hiyo mimba inaweza nikaweka hapo ndani kwako.
Hapana mjomba, mimi hapana.
Matusi!
Na kuanzia sasa kamchukue binti wa watu ukae naye ndani umlee, usimame kama mwanaume, tafuta kazi ya kufanya.
Wewe acha kunifanya mimi sina akili wewe.
Lakini mimi binti yako namchanganya.
Unaona? Unaona? Hayupo, ameacha mlango wazi. Alafu wanasema ni mke. Ameacha mlango wazi, wanasema ni mke.